Kanisa letu kitaifa TAG,
Tanzania Assemblies of God,
Tanzania Assemblies of God,
through our strategic plan.
kupitia mpango pamoja sehemu, jimbo hata taifa.
And then finally, we have national celebration.
Na mwisho tunakuwa na sherehe za kitaifa.
Last year, last time those celebrations were done here in Arusha, Tanzania.
Kipindi kilichopita sherehe za kitaifa zilifanyika hapa Arusha,
But this time we will be in Dar es Salaam,
lakini mwaka huu zitafanyika Dar es Salaam,
the 14th of July, 2024.
na itakuwa tarehe ya 14 mwezi wa 7 mwaka huu.
And so today, as a local church,
Na hivyo leo sisi kama kanisa la mahali pamoja
we are here to celebrate our national church anniversary,
tuko hapa kusherehekea sherehe hizi kama kanisa la mahali pamoja
85 years of our existence in the country,
kwa miaka 85 ya kuwepo kwetu katika taifa hili
and 65 years of our local church, Calvary Temple,
na miaka 65 ya kanisa letu la mahali pamoja
since her conception in 1959.
tangu lilipoanzishwa mwaka 1959.
Why do we mark this milestone?
Kwa nini tunaiweka alama hii?
First, to recognize the longevity of our church, regional and countrywide,
Kwanza ni kutambua umbali kanisa letu limeenda kitaifa na hata kimkoa,
so we can appreciate our God who has brought us this far.
ili tuweze kumtukuza Mungu wetu aliyetufikisha hapa,
But also to celebrate our local, sectional, district, and national leaders,
lakini pia kusherehekea sherehe kama hizi kwa ngazi ya sehemu
our partners and members of our church,
pamoja na marafiki zetu na wadau mbalimbali wa kanisa letu,
even as we accept the faithfulness of our good God.
pale tunapotambua uaminifu wa Mungu wetu mzuri.
But this is a day to address and acknowledge achievement and hard work
Lakini hii ni siku ya kutambua mafanikio na kazi kubwa inayofanyika
for the period of 5 years since our last celebration in 2019.
kwa kipindi cha miaka 5 toka sherehe kama hizi zilipopita kipindi kilichopita.
In a day like this,
Katika siku kama hii
as we come together,
tunapokuja pamoja namna hii,
we show our proven track of record to potential church ministries accomplished.
sababu baraka ambazo Mungu ametupatia.
And finally, we are here to thank God,
Lakini mwisho tuko hapa kumshukuru Mungu
the Father of our Lord Jesus Christ,
Baba wa baba yetu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu
and the Holy Spirit for carrying us through.
kwa kutupeleka sisi pamoja.
We've gone through fire, through many waters,
Tumepitia maji mengi na moto,
but in all, the Lord has been faithful,
lakini katika yote hayo Mungu amekuwa mwaminifu na bado tunaendelea kutuma.
and we are still standing. And so we say, thank you, God.
Na kwa sababu hiyo tunasema asante Mungu.
Let's clap our hands and appreciate our good God.
Tupige makofi yetu kumshukuru Mungu kwa hilo.
And as we mark this celebration today,
Na tunapofanya sherehe hizi leo,
we believe as a church,
tunaamini kama kanisa
these are the days of restoration.
hizi ni siku za urejesho.
As the Bible says in Isaiah chapter 2, verses 2 to 4,
Kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Isaya sura ya 4 mstari wa 2 mpaka 4,
now it shall come in the latter days
na itatokea katika siku
that the mountain of the Lord's house shall be established
kwamba mlima wa Bwana utasimamishwa
on the top of the mountains, and shall be exalted above all the hills,
katika kilele cha mlima, na atatukuzwa juu ya milima yote,
and all nations shall flow to it.
na mataifa yote yatatukuza.
Many people shall come and say,
Watu wengi watakuja na kusema,
come, let us go up to the mountain of the Lord,
njooni na twende katika mlima wa Bwana,
to the house of the Lord of God of Jacob.
katika nyumba ya Mungu wa Yakobo.
He will teach us his ways,
Atatufundisha njia zake
and we shall walk in his path.
na tutatembea katika njia yake.
For out of Zion shall go forth the law,
Kwa sababu katika Sayuni Bwana atatokeza
and the word of the Lord from Jerusalem.
na neno la Bwana kutoka Yerusalemu.
Verse 4, the Bible says,
Mstari wa 4 Biblia inasema,
he shall judge between nations
atahukumu katikati ya mataifa
and rebuke many people.
na kukemea watu wengi,
They shall beat their sword into the plowshare
Wataamsha mikuki yao
and their spears into the pruning hook.
na mishale yao.
Nation shall not lift up sword against other nation,
Mataifa hayatainua tena mikuki juu ya mataifa mengine,
neither shall they learn war anymore.
wala hawatajifunza vita tena.
And so we pray today
Na kwa sababu hiyo tunaomba leo
that God shall bring peace and stability
kwamba Mungu ataleta amani na kuimarika katika taifa letu
to our nations through the existence of the church.
kupitia uwepo wa kanisa.
And because of this, we shall overflow in the blessings of God.
Na kwa sababu ya hili tutafurika katika baraka za Bwana.
Come on, if you believe, celebrate your good God.
Kama unaamini hilo, basi mshangilie Bwana.
And so I want to welcome every one of you
Na sasa nikukaribishe kila mmoja wenu
in the name of God the Father,
katika jina la Mungu Baba,
our Lord Jesus, and the Holy Spirit.
Bwana wetu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
And everybody shout, Amen.
Na kila mmoja aseme amen, amen.
Jamani, Bwana asifiwe. Leo sio siku ya maombolezo jamani, Bwana asifiwe. Leo ni siku ya furaha, Bwana asifiwe. Tunamshangilia Mungu aliyetembea nasi kwa miaka 85. Tunamshangilia Mungu aliyekuwa mwaminifu kwa miaka 65. Tunamshangilia Mungu aliyetuwezesha kwa miaka 15 kumjengea nyumba. Tunamshangilia Mungu aliyetuwezesha kwa miaka 4 ya mpango mkakati.
Damu yako ukatutakasa, wengine hatujui, ila sisi Bwana tunajua umetutendea. Utukufu na heshima.
Ipepe, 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 ipepe. Yesu twakuinua juu, inua juu, uinuliwe. Say, are you ready to dance? 1, 2, 1, 2, go. 1, 2, go. One more time, everybody. Maskwaya mnachezaga wapi? Chimka, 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 chimka. Ay, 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 ay. Maskwaya, chimka, chimka. Kweli moyoni. Yeah, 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 yeah. Moyoni. Moyoni. Maskwaya tunaanza kutoka. Maskwaya tunaanza kutoka. Moyoni. Ay, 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 ay. Ay, chimka, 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 chimka. Chimka, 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 chimka. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Wapi vigelegele?
Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Glory, glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Mwana-Kondoo wa Mungu kupokea utukufu na heshima zote, wastahili wewe. Mwana-Kondoo wa Mungu kupokea utukufu na heshima zote, wastahili. Unaweza imba Tuimbe wote, miaka 85 umetembea, umekuwa nyakati zote. Turudia tena, miaka 85 umetembea Bwana.